Hizi changamoto za wazee, kweli tunashukuru serikali ya awamu ya tano, tunashukuru Rais, lakini tunachoomba tuwe na sheria ya wazee. Nafikiri imefika ni muda mwafaka wazee wawe na sheria. Jambo la pili, ahadi ya serikali ambayo ndiyo serikali tawala, waliahidi ya kuwa kwa miaka 3 watawasajili wazee milioni 3, watawapa bima ya afya ya NHIF. Tunakumbusha serikali, ahadi ni deni. Kwa hivyo mwakani tutafuatilia tujue, je, wazee milioni 2 wamesajiliwa? Wazee milioni 2 wanapata huduma za afya? Kwa hivyo kwetu sisi ni muhimu. Ya mwisho, washikadau wote wa aina mbalimbali, wanaohusika na vijana, wanawake, suala la wazee ni suala ambalo haliwezi kuepuka.
Pia tunataka kusema kwamba wazee mnavyoona, hao ndio wapelelezo katika taifa hii yetu, na hivyo basi tungetaka kuwaomba wawe na kwa ujumla wawe mfano wa kuigwa kwa jamii.
Na pia tunawa encourage wale caregivers wakuwe karibu na wao sana. Na serikali ikiwapa wazee hii kadi ya NHIF, sisi kama hospitali tunatumia kadi ya NHIF. Kando na kukua private, lakini kadi ya NHIF inatumika pale, mradi walipiwe na wachague kwetu, wakikuja watapewa huduma wakitumia kadi yao ya NHIF.